Inna Ramadhana fursatun litaghyiri asdiqai su, hakika ya Ramadhan ni nafasi ya kuwabadilisha wale marafiki wabaya. Ramadhan ni nafasi ya kuweza kuwaacha wale marafiki ambao ni wabaya, bisuhbatin salihatin, uweze kujumuika na marafiki waliokuwa wema. Tuinu ala salati wal fadilati, marafiki ambao watakusaidia wewe kukukumbusha juu ya ibada ya sala na katika kuyafanya yale mambo yaliyokuwa mazuri. Ikhwata al-iman, angalia mvutaji bangi leo, angalia mwenye kula unga leo, angalia mwenye kula mugokaa leo, au mairungi, au mwenye kuvuta shisha. Hawa wote ukija ukiwauliza asli na chanzo kwa nini wameingia kwenye miadarati, watakwambia ni marafiki. Marafiki wale waovu wana nguvu ya kukubadilisha wewe mwema ukaingia kwenye uovu wao, kuliko wewe mwema kuwabadilisha wale waovu ukawaleta kwenye wema uliokuwa nao. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, mathalul jalisi salihi wal jalisi sawi, mfano wa kukaa na rafiki aliyekuwa mwema na kukaa na rafiki aliyekuwa muovu. Kamathali sahibi lmiski wakiri lhaddad, ni kama mfano wa mtu kukaa na yule ambaye mwenye kutengeneza mafuta mazuri, yani marashi kwa lugha yenu ya Kinairobi, na kukaa na yule ambaye mwenye kuoka vyuma, kwa lugha nyingine mwenye kuyayusha vyuma. Huu ni mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la ya'damuka min sahibi almiski, hamwezi kuachana na yule mwenye kutengeneza mafuta mazuri au marashi. Imma tashtarihi au tajidu rihahu, imma utanunua yale mafuta mazuri ama utaondoka kwake ikiwa unanukia harufu iliyokuwa nzuri. Hii maana yake unapokaa na rafiki mwema, yawezekana ukaiba zile tabia zake njema zote ukawa kama yeye, au yawezekana usichukue zote ukapata rasharasha ya tabia njema kutoka kwake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wakirul haddad, na yule ambaye mwenye kuyayusha vyuma au kuoka vyuma, yuhriku badanaka au thaubaka, atakwenda kuunguza au kuuchoma mwili wako au zile nguo zako kwa kupitia zile cheche za moto ambazo zinayayusha vyuma. Au tajidu minhu rihan khabithatan, au upate kutoka kwake harufu iliyokuwa mbovu, inatoa uvundo na inanuka, ambayo ni harufu ya vile vyuma wakati vinayayushwa. Maana yake ni nini? Unapofanya urafiki na kijana na mtu ambaye kwamba ana tabia chafu, ambaye ni muovu, maana yake na wewe utachukua tabia zake mbovu na chafu zote, au utaondoka na rasharasha ya tabia zake mbovu. Kwa hiyo Ramadhan ni nafasi ya dhahabu kwangu na wewe tuweze kuangalia wale marafiki. Yule rafiki unayemuona ni muovu, awe hana nafasi kwako, mtenge na uachane naye, kwa sababu huyo ni rahisi kukupoteza wewe. Ama yule rafiki aliyekuwa mwema katika Ramadhan, iwe ni fursa, ni funzo, uweze kumleta karibu rafiki kama yule. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 2101. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5829.